Naam, mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha YouTube, anayesema nawe ni Bishop Robert wa kanisa la Kanaani Bible Church. Na hii ni update ya kanisa la Kanaani Bible Church Dar es Salaam. Na kama unavyoona tumepiga hatua sasa kufikia hivi kama unavyo kwa mtandao wako, na hii ndiyo hatua ambayo imepigwa so far. Nichukue fursa hii tena kumshukuru kila mmoja aliyehusika katika mchango wake kwa namna ya kipekee, kwa maombi, kwa moyo, kwa pesa, kwa chochote kile ambacho umehusika. Niwashukuru sana wale waliotoa kwa moyo wao wote kabisa bila kuwataja majina ili nisiondoe thawabu yao mbele za Bwana. Lakini nichukue nafasi kumshukuru kila mmoja aliko nje ya nchi na ndani ya nchi. Barikiwa sana. Vile vile nichukue nafasi hii tena kukusii kuendelea kuchangia. Bado vinahitajika vitu vingi kama unavyoona, kuna kenchi, kuna mabati, kuna viti, kuna maji, kuna stima ama umeme. Kuna vitu vingi sana vinahitajika ili kukamilisha hiki kitu kiweze kusimama mahali hapa. Nichukue nafasi hii kukwambia katika kipindi kigumu hiki cha corona, ninajua corona imeathiri ulimwengu mzima. Mungu yupo kazini, anafanya operation. Biblia inasema ya kwamba nitaitikisa dunia kwa wakati wake. Aliyeandikiwa kufa atakufa na aliyeandikiwa kuishi ataishi, katika kitabu cha Ezekiel. Kwa hiyo Mungu yupo kazini kuitikisa dunia na dunia imetikisika sasa. Hakuna mtu aliye salama, kila mmoja anahangaika na coronavirus. Ni vizuri tukajua kuna maelfu ya watu wamekufa mpaka sasa huko China, nafikiri mnafahamu vizuri. Maelfu ya watu wamekufa huko Italy, wameambukizwa maelfu ya watu. Maeneo mengine kama Iran, Saudia na nchi nyingi za Afrika pia tumeathirika, Ulaya, kila mahali kumekuwa na ni hali ngumu sana ya virus. Nafikiri hata uliko huko ndani umejifungia, nyumba yako wakati mwingine imefanana na supermarket, maana kuna toilet paper. Mmoja alinitumia akanionyesha toilet paper, mavyakula ya kila aina, nyumba yake imegeuka supermarket. Ni kweli mazingira ni magumu ya dunia. Mungu anaitikisa dunia. Kama Mungu amekupa neema ya kuishi mpaka sasa, virus, I mean, hii corona haijakuondoa duniani, mshukuru Bwana. Ndio wakati wa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zaidi. Jambo la kukumbuka tu, kila mmoja atakufa. Uwe na mali usiwe na mali, utakufa, utaviacha. Watu wengi wanang'ang'ania uhai kwa bidii sana, lakini waliokufa hatukuwazidi sana chochote cha ziada, isipokuwa muda wao umefika. Wameacha mali zao, utajiri wao, kila kitu wamekiacha, wameondoka na hawatarudi tena. Na wewe nawe utaviacha, hata ungeishi leo, kesho utakufa tu. Kufa utakufa, hakuepukiki, ni inevitable, huwezi kukwepa. Ni vizuri tu sasa ukahakikisha unafanya kazi ya Mungu kwa bidii kabisa. Kama hivi tumika, kaa katika viwango, achana habari za wigi, mikorogo, kaa na mke mmoja, safisha maisha yako, kaa katika viwango vinavyotakiwa na Mungu, ili korona ikikuondoa upate nafasi ya kuishi na Yesu. Lazaro alikufa akafufuliwa, lakini leo yuko Lazaro alikufa. Kwa hiyo wewe nawe hata ungeishi leo, kesho utakufa tu. Ni vizuri ukatengeneza maisha yako, kaa vizuri na Mungu ili upate nafasi akukaribishe kwake. Hilo ndio kubwa sana la kuomba. Nami nichukue nafasi hii nikuombee popote uliko, ambaye Mungu amekupa neema ya kuishi, akupe maisha marefu zaidi, akuepushe wewe na familia yako kazi za giza za corona, upepo huu ukupitie mbali, hata magonjwa ya Kimisri yasije kwako, katika jina la Yesu wa Nazareth. Baraka za Bwana zipenye kwako kwa namna nyingine kabisa. Sema big amen. Haleluya. Nichukue nafasi tena kukusii kwa ajili ya mchango wako sasa. Unataka kunitumia hiyo hela, nitumie mimi Bishop Robert, andika Robert Nathaniel Raphael. Zitanifikia ikiwa ni Western ama ni MoneyGram. Ikiwa ni M-Pesa ama Tigo Pesa, basi nani itakufikia, utaona namba zitapita hapa chini za kutuma, utaziona. Tumalizie kasi hii, wekeza hapa. Siku moja ukifa, Mungu atakuwa, tutakaobaki duniani, mashine yako itaendelea kuchapa na kuingiza kile ulichokifanya. Ni vizuri sana ukawa na akili. Biblia inasema mtu mwenye akili anamtafuta Mungu. Asiye na akili, Biblia inasema katika Zaburi ya 51, anatafuta mali, anaacha kwenda kanisani, anahangaika na mali. Biblia inamuita mtu huyo hana akili. Mwenye akili anamtafuta Mungu, anawekeza mbinguni. Tunafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Wekeza mahali penye udongo mzuri. Kanisa, mtumishi wa Mungu, wewe mwenyewe ni shahidi, nimekuwa nikihubiri injili hii kwa gharama, kwa kweli, kwa kuisimamia.
Viwango vyote. Ukipanda mahali kama hapa ambapo injili inahubiriwa, utapanda penye udongo mzuri. Ukipanda tu hivi hivi utakuta unapanda kwenye mwamba na usitarajie kuvuna chochote baada ya maisha haya. Kumbuka ninachokuhubiri ni kwa maisha yajayo. Kwa sasa unaweza usielewe sana, lakini yeye ambaye ana macho, tia bidii, fanya kwa nguvu zako zote, kaa vizuri na Mungu, siku moja utacheka, utasema asante kwa sauti ya Bishop Robert, imenisaidia kufika mahali fulani. Barikiwa, nafanya hivyo, utaendelea kubarikiwa tena na tena. Hata kama ulishafanya, fanya tena, baraka za Bwana zitakuwa za kwako. Barikiwa popote uliko, na adui yako awe ni adui wa Bwana. Mungu akufunike wa wale wanao na Yesu ninayemtumikia awe mtesi wa wale wanaokutesa. Mungu akuinue na kukubariki kwa kuisikia sauti hii. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Siku hii ya Jumatano kuchambua Biblia, tutakuwa tunajifunza somo lenye kichwa mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili. Ukimuuliza mtu duniani nani ana akili, watakwambia mwenye akili ni yule aliyesoma, yuko chuo kikuu, yuko ana degree, ana masters, ni professor. Ni yule ambaye ana elimu ya kiwango hiki. Ndio dunia inavyomjua mtu huyo ana akili. Unapoomba kazi, wanapima uwezo wako, akili yako, usomi wako una kiwango gani, ili upate kazi katika shirika fulani la kifedha labda duniani, shirika fulani la kampuni fulani ya madini, kitu fulani, umesomea nini? Unapimwa umesomea nini kabla hujapata kazi, una akili kiwango gani? Kwa hiyo imekuwa desturi dunia nzima, tunamtambua mtu mwenye akili yule aliyepita shule, chuo, architecture, majengo, awe lecturer chuo, awe na CV kadha wa kadha. Huyu tunasema profesa amesoma, ana akili. Ni kweli? Mwanangu ana akili, unamjuaje? Anavyofaulu mitihani. Nasema mwanangu, yule ni genius, ni mtu mzuri, ana uelewa mkubwa, ana akili. Tunampima kwa viwango hivyo. Lakini ni tofauti sana na mbinguni. Mbinguni mtu apimwi kwa chuo, kwa degree. Anapimwa kwa jinsi anavyomtafuta Mungu. Sema amen kanisa. Mbinguni Mungu anapochungulia, malaika wanapochungulia duniani, wanapomuona mtu anajishughulisha na kumtafuta Mungu sana, anaomba, anaacha shughuli zake kama hivi, ameketi kulisikia neno, ameacha biashara zake, ameacha yale yanayompa faida, kayahesabu kuwa kama si kitu, ili awepo kulisikia neno. Mbingu inasema huyu ana nini? Ana akili. Wakati mbingu inakuona una akili, dunia inatuona ni wapumbavu. Unasikia unaenda kanisani kila siku, utafanya shughuli zako saa ngapi? Hivi ukienda kanisani tu utakula nini? Imefika mahali hata wale waliookoka nao wamedanganyika, wamechukuliwa na ulimwengu. Ulimwengu unaweza kumchukua mtu yeyote yule. Wakifikiri kumtafuta Mungu labda ni upuuzi, labda ni ujinga, au anayemtafuta Mungu ni yule ambaye hana pesa au ana maradhi. Hata imefika mahali shetani kapima wokovu kwa kiwango hicho. Na hata walokole wenyewe wamechanganyikiwa, wanafanana na mataifa. Wanasema, siwezi kuja kanisani na biashara, siwezi kuja kanisani niko kazini, siwezi kuja kanisani shughuli zangu zitakwama. Huu ni upumbavu. Sema ni upumbavu. Biblia inasema dunia inapotuona sisi tunamtafuta Mungu inatuona wapumbavu, lakini Mungu anatuona tuna akili. Na Mungu inamuona mtu ambaye yuko mbali na Mungu, anatafuta pesa, anatafuta elimu, Anatafuta vitu vya dunia, Biblia inamuona mpumbavu, ama Mungu anamuona mpumbavu, lakini dunia inamuona yule ana akili. Sisi kwa kuwa tunakaa duniani sasa, dunia inatuonaje sisi? Wapumbavu, wajinga. Mbingu inawaonaje hawa? Mbingu inawaonaje hawa wasiomtafuta Mungu? Na sisi mbingu inatuonaje? Wenye akili. Kwa hiyo ni lazima ujue, ukiwa unamtafuta Mungu za Bwana, wewe una akili. Amen. Na kama Mungu anakupa max hizo, wewe ni bonge la mtu, ni bonge la mtendakazi, ni bonge la mlokole. Kwa hiyo kama Mungu anakupa max hizo kwamba una akili, ni muhimu kufahamu vizuri baada ya kuokoka. Usichukuliwe na upepo wa dunia. Fahamu vizuri maneno ya Mungu, jua vizuri uliposimama, jua vizuri imani yako, jua vizuri mbingu inakuonaje unapofanya bidii kumtafuta Mungu. Angalia kitabu cha Zaburi ya 53. Biblia inasemaje juu ya mtu anayemtafuta Mungu? Anasema hivi, mstari ule wa pili. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye nini? Mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Kwa hiyo mbingu inapochungulia hivi, haioni mtu anayemtafuta Mungu. Watu wote walioko duniani wanatafuta maisha, maendeleo, nijenge, niwe na hiki, niolewe, niwe na degree, nipate hela. Mzee mmoja zamani walimuuliza swali, babu, kwa nini unahangaika na kazi hizi toka asubuhi mpaka jioni? Sema nataka hela. Ukipata hela, nasema, walimuuliza kwa nini unasoma? Nasema nataka kusoma nipate degree. Wakamuuliza ukipata degree alafu nipate hela, halafu nijenge, halafu nioe, halafu akapiga piga hesabu, niwe na nyumba mbili, halafu niwe na nyumba tano, halafu akakosa jibu. Wakamwambia baada ya yote hayo unakufa, alafu yote uliyohangaikia miaka yote haya utapata hata moja, yote utayaacha. Tunahangaika toka asubuhi mpaka jioni, ni maisha tu, namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya kufanikiwa. Yote haya tulionayo yanatuhangaisha kweli, hata tunamwacha Mungu kabisa, tunakuwa wapumbavu. Anasema mpumbavu, anasema hakuna Mungu, hakuna haja ya Mungu, kazi kwanza, pesa kwanza, hiki na kile kwanza. Mungu anamweka mbali kabisa. Alafu wale wanaotafuta Mungu sasa, ambao wamekuwa, wamejua, wana akili, wanaufahamu, wamesema hapana, hakuna mwisho wa kutafuta mali. Hebu mali kaa pembeni na mtaka Yesu. Amen. Ikiwa Mungu ameniwekea mali zangu, baraka zangu zipo tu. Kwa hiyo duka nafunga, biashara nafunga, shughuli hii ninaacha, naenda kanisani. Watu hawa ni watu wenye akili. Biblia inaita majinas, ni watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Nataka niwaambie, akili zote unazoziona duniani ni sehemu ndogo sana ya akili ya Mungu. Ndogo sana. Wanasomea vitu ambavyo Mungu ameviweka. Mtu mwenye elimu ya miamba, kama isingekuwepo miamba, kuna mtu angelisoma? Elimu ya nyota, kama nyota isingekuwepo angelisoma? Tunataka tusome biology, tuangalie mwanadamu anakuaje mwili wake. Kama asingekuwepo mwanadamu, ungesoma? Kwa hiyo Mungu ametoa sehemu kidogo sana ya akili, lakini tazama mwanadamu akipata hizo akili alivyo na kiburi. Anafika mahali anasema hakuna Mungu kabisa, ni pesa tu. Kwa hiyo ukikaa kwenye pesa muda wote, Hata kama unasema una Mungu, umevaa msalaba shingoni, mbingu inavyokuona inakuona unasema hakuna Mungu. Amen. Inakuona ni mpumbavu unayesema hakuna Mungu. Hebu nisikilize vizuri. Sehemu ndogo sana ya akili ya Mungu amewapa wanadamu, wanatabika nayo. Na wakati mmoja kulikuwa na chuo huko sehemu za Misri kilichosomesha wanafunzi wa ujenzi, architectures, wasomi wazito sana wa majengo na maramani na kadhalika. Na wakiwa wanajivunia elimu yao, nchi imewasomesha, wana madigrii, wanajivunia. Mungu akaleta ndoto ndogo sana ambayo ilionyesha hatari inayokuja mbele, ambayo wasomi hawa hawaijui, wanajua kitu ambacho tayari kimepita. Mtu yote mwenye akili anajua kilichopita jana, cha kesho afanye nini? Saa moja mbele hujui atakayozaliwa, hujui dakika 5 zijazo kama utaendelea kukaa kwenye kiti hicho, hujui masaa machache mbele au usiku chache mbele kama korona itakusalimisha. Kuna mtu anajua? Huenda wewe utaondoka na korona. Mshike jirani yako, wewe inawezekana kuondoka na korona hii haikuachi. Huenda korona hii haikuachi, unanisikia kwa YouTube. Korona hii imekuja kwa ajili yako ikuondoe duniani. Lakini hujui yanayozaliwa mbele. Hakuna msomi, hakuna mtu yeyote anaweza kujua yanayozaliwa mbele. Usomi wetu ni sifuri. Sasa wakati huo Mungu akawaletea ndoto wa Misri, mfalme wa nchi ambaye ilimchanganya kabisa. Akatafuta, hakukuwa na majibu kabisa. Wasomi wote, wanajimu wote wakashindwa kumpa majibu ya maswali yake. Mfalme akachanganyikiwa, nchi ikachanganyikiwa, wasomi na waganga wakachanganyikiwa. Mtu mmoja akasema, tunaye mtu gerezani anaitwa Yusufu. Huyu mtu sio Misri, ni Mwebrania. Wakati huo Waebrania na Wamisri hawachangamani. Amen. Sio mtu wa taifa hili, lakini akili ya Mungu iko ndani mwake. Na mfalme akasema tumuite huyo kwanza, aitwe huyo. Wakati huo Yusufu yupo gerezani, ana habari, anawaza nitaendelea kuweko gerezani hapa, huenda nimefungwa maisha. Ana taarifa, anawaza nitakaa huku milele. Katika muda sio dhani, yaani masaa machache hali ya Yusufu ikabadilika. Amen. Masaa machache, siku moja ilitosha kumfanya Yusufu abadilike. Ukimtumaini Mungu utabadilika. Amen. Na ndio maana hata kama leo kuna mtu anasema huwezi kuokoka, ni mume wako, ni mke wako, ni Muislamu, mimi siwezi kuokoka, ni upumbavu, ujinga, nimesoma. Usiamini hayo maneno yake. Masaa mawili machache yanaweza kumfanya abadilike kabisa. Amen. Dakika chache zijazo zinaweza kumgeuza kabisa. Lakini watu wengi wakishaokoka, wakisikia maneno ya watu, mimi ni mchawi hapa, mimi ndio mwenye hiki, mimi ndio nina siwezi kuokoka mpaka mbingu itoweke. Usiamini maneno ya mtu huyo. Liamini neno la Mungu. Dakika chache mtu huyu anaweza akageuka. Amen. Mtu huyu anaweza kuwa mtendakazi. Mtu huyu anaweza kuwa kiongozi wa kanisa la nyumbani. Mtu huyu anaweza kuwa mchungaji. Kwa hata kama anasema siwezi kuokoka, ataokoka. Lakini unakuta mtu analeta ripoti kwenye ibada ya watendakazi. Mchungaji, nimeenda kuhubiri kule. Yaani watu wa kule, unamsikia mtu anazungumza, watu wa kule wapi? Unakaa sehemu gani? Watu wa Boko, watu wa Kitunda, watu wa Mashimoni, wako hivi, wako hivi. Ujue huyu mlokole ameshaamini maneno yale aliyosikia kwenye mtaa. Ni mwathirika. Hawezi kutoka hapo. Wanasema watu huko wanasema hawezi kuokoka. Ni watu huko ni matajiri, wengi wao ni matajiri, hawaonekani. Yaani huko hawasikii injili. Unafika mahali hata wachungaji nao wameathirika. Anasema yani hapa uliponipeleka mchungaji, hapa ni bishop, watu huku ni wagumu sana.
Watu wa huku hawaokoki. Watu wa huku wote ni walevi. Watu wa huku wote wanakunywa pombe, wote wanawake wawili watatu. Sasa huku ni pagumu. Huku mchungaji, watu huku wanapenda sana wanakunywa damu, ni wachawi. Mchungaji kama huyu ni mwathirika. Kwa hiyo hata ukimpeleka kwenye uchungaji kwenye kituo hicho, ameshaathirika, ameshakuwa mwanakijiji. Hawezi kubadilisha kabisa lile eneo hata siku moja. Maneno yake yote yanasema watu wa huku. Huku watu ni wachawi, yani wote ni wachawi. Eti wanasema hivi, eti wanasema hivi. Huyo mchungaji kama ni bishop, mimi niko hapa na mchungaji wangu, inabidi nimhamishe hapo eneo. Huyu ni mwathirika, hawezi kudeliver, hawezi kuleta kitu cha ziada. Akili yake hata ukimwambia kaa hapo, anatakaa miaka 100 hatapata chochote. Amen. Ukishakubali kitu huwezi kutoka hapo. Ni kama gari limekwama mpaka litafute nguvu ya ziada. Ukishakubali kitu fulani, ujue hutaenda popote pale. Amen. Lakini nataka nikwambie, ukijua Biblia vizuri utajua neno la Mungu. Kama aliokolewa Sauli, akabadilishwa aliyekuwa muuaji, akawa mtume, akawa mtendakazi, akawa chombo kimfaacho Bwana, huyu Muislamu ni nani? Kama kijiji kiliokolewa na watu wakabatizwa maelfu, Mungu aliyenituma hapa, kijiji kitabadilika, wachawi watabadilika, watu ambao waokoki watalisikia neno. Huyu mchungaji akiwa na maneno kama haya, ujue tukimweka hapo atazaa. Imani ndio inayozaa maneno yako. Mimi nitakufa, ninavyoona ugonjwa huu hauna tiba, ni korona, ninakufa, ni ukimwi, huyo atakufa kweli. Lakini ukibadilisha maradhi ya Kimisri, ana nafasi kwangu. Mimi ni mteule wa Bwana. Mungu ataniepusha na uwere unaoharibu asubuhi. Mungu anasema sitaogopa hofu ya mchana. Mungu anasema sitaogopa hofu ya usiku. Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya. Huyu hata kama ana korona ataishi. Amen. Maneno ndio yatakayokuinua. Haleluya. Ukiamini kwamba Mungu amenibariki, ameniponya, na kupokea muujiza wangu, hakuna mtu akuninyang'anya. Kuzaa nitazaa, kubarikiwa nitabarikiwa. Ni masuala ya muda mfupi tu, maisha yangu yatabadilika. Hata kama leo navaa makobazi, kesho nitavaa suti. Hata kama leo ninalala kwenye kajumba kabovubovu, haya sio maisha yangu mimi. Mungu ananipeleka ngazi nyingine. Amen. Mungu ananipeleka ngazi nyingine. Huwezi kuzungumza maneno kama huko rohoni. Kama una macho yako ya rohoni ya kifa, unabaki kuwa mwanakijiji. Shalom mdomoni, Bwana asifiwe, lakini maneno yako yanayo kutoka ni ya wanakijiji tu. Usitarajie chochote, utabaki na mabwana asifiwe hayo miaka 10, lakini hakuna mabadiliko kwako, kwa sababu kinachobadilika ni ndani kwanza. Maneno ya kila mtendakazi ni ya muhimu. Maneno ya kila mchungaji ni ya muhimu. Maneno ya kila kiongozi ni ya muhimu katika jina la Yesu. Katikati ya magumu unazungumza maneno ya imani. Yusufu muda mfupi tu alipokuwa nadhani anakufa, siku moja ilitosha kumtoa gerezani kumpeleka ikulu. Amen. Anaambiwa wewe hapo, mimi, wewe, labda wamekosea nini? Mimi, wewe. Akaona ni mimi kweli, sasa kuna nini hapa? Au ndio ninaenda kunyongwa? Maana hawakumwambia chochote. Alipelekwa saluni, nyoa manywele yako ya gerezani, badilisha mavazi. Sasa kuna nini tena? Naenda kunyongwa, ninatolewa nje, ninarudishwa kwa baba yangu huko Israeli. Maswali na majibu, maswali mengi yasiyokuwa na majibu yakawa yanagongana kichwani mwa Yusufu. Akapelekwa. Kipindi hicho mfalme alikuwa anatisha. Huwezi ukaenda hivi, ukiitwa unapigwa hapa kabali na nyingine unapigwa hapa, unaenda hivi umeshikiliwa, alafu unatupwa mbele ya mfalme, unapiga magoti. Kuna askari huko ana mkuki na huko ana mkuki. Kupelekwa kwa mfalme ilikuwa ni issue. Ilikuwa unajua kabisa ni kufa.
Alipopelekwa pale amepiga magoti, anahema, ajui kinachoendelea kabisa. Amefika pale Farao, anakutana Farao kwa mara ya kwanza. Utakutana na muujiza yako kwa mara ya kwanza leo. Amen. Kwa mara ya kwanza utakutana kile ambacho ulikiwaza muda mrefu hakiko kitakuwa cha kwako. Utakutana na uzima wako kwa mara ya kwanza leo. Utakutana na mafanikio yako leo kwa mara ya kwanza. Yusufu alipotupwa mbele za Farao, ajui, akamwambia ndio, wewe ndio kijana naitwa Yusufu? Naam, ni mimi Yusufu bin Yakobo bin Isaka. Akamwambia nimesikia habari zako gerezani kwamba unatafsiri ndoto. Sasa kuna ndoto hapa, hebu nitafsirie. Yusufu aliposikia ndoto akajua basi nimeshinda. Kama ni ndoto tu hizi, ndoto za kawaida hizi. Kama ni ndoto, nimeshinda. Amen. Kama ni ndoto nimeshinda. Nataka nikuambie, unaweza kupuyanga humo mjini we, kushoto kulia, umekosea ramani, umeenda kwenye kazi ambazo sio za kwako. Kuna kazi yako Mungu anaiandaa na itakuinua muda mfupi tu. Ukikosea ramani unafanya kazi za watu, ndio maana zinakutabisha. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe umekosea ramani, ndio maana unatabika. Utashangaa katika kuzunguka zunguka umekosea ramani, atakuja mtu anakuita wewe, umeona ubirubiri sana hapa, hebu kesho ninione. Utaenda pale, unajua unaenda kupiga injili, unaambiwa sasa tunahitaji mwalimu wa neno la Mungu ambaye atakuwa anatufundishia maneno ya Mungu. Tumeangalia mjini tukaona wewe ndio unajiweza sana, unahubiri hubiri sana, kuna sifa zote zimekuangukia wewe. Sasa unakwenda nchi huko, nchi fulani huko Sudani, ukatufundishie maneno ya Mungu, watu wetu wapate kulijua neno, na utakuwa na ajira permanent, unalipwa milioni 3 kwa mwezi. Utakuwa hivyo ulivyo? Dakika mbili maisha yako yamebadilika, yani ndani ya mwaka mmoja kitambi hicho. Ndio watu wasema, hey, hakuna mtu mwembamba na huyu naye. Umebadilika dakika moja tu. Mambo ya Mungu ni ya ajabu ndugu zanguni. Muaminini Mungu, waaminini watumishi wake. Mambo ya Mungu ni ya ajabu sana, yanahitaji imani, yanahitaji kukaa chini kulisikia neno, hayahitaji bla bla za dini. Mimi nasali Jumapili hadi Jumapili, ni mtu wa dini tu. Una tofauti gani na Katoliki? Hakuna tofauti yote. Huko tunatafuta hela, Jumapili ndio unaonekana kanisani na wewe nimekuja kusali. Ndio maana ni watu hao ni wanyonge, ni dhaifu, kwa sababu ndani mwao hawajui Mungu. Neno la Mungu ni kama petroli ambayo inajazwa kwenye gari, ni kama mafuta. Ukiwa na panga ni lazima ulinoe mara kwa mara. Kama linolewi litakuwa butu. Wokovu ndugu zangu, usiponolewa unakuwa butu kabisa. Shetani anakubakishia Bwana asifiwe na shalom, lakini unakuwa ni butu kabisa. Unaweza ukaiba, unaweza ukawa mzinzi, unaweza ukawa hata ukafika mahali ukasema natamani wigi kabisa, ukawa mtu wa dunia tu. Jumapili ukionekana kanisani, lakini ndani umekwisha. Mungu anataka umsogelee Mungu mara kwa mara. Daudi akasema sitaki kutoka nyumbani kwa Bwana, ninatamani niwepo tu siku zote za maisha, niweko hapo tu nisikie sauti ya Mungu, nisikie uzuri wa Mungu. Ndio maana Heli na Samueli Mungu alifanya nao kazi, walikuwa karibu na Mungu. Amen. Tusidanganywe na biashara hizo na kazi hizo, tutaziacha. Tutenge muda tuziache, tuwe na dhamira ya makusudi. Ikiwa umepata kazi, mwambie boss, mimi ninamcha Mungu. Kwa sababu ninamcha Mungu, umeniona hapo ukanipa hii kazi, kwa sababu Mungu amenileta hapa kwako. Na kusii unipe neema, ujue nina siku za kumwabudu Mungu, angalau masaa haya niende nikamtafute Mungu. Haleluya. Ikiwa bosi wako ni mkatili hataki, lakini utakuwa umejua ndani nina dhamira safi, ninaugua napokuwa nakosa ibada, ninasikitika. Lakini leo kuna watu wanaenjoy kabisa. Vipi? Oh, niko ofisini. Anaridhika. Hatoki hapa kwenye ofisi mpaka umwe. Atoke kwenye hilo duka mpaka aanze kualisha mfululizo. Atoke hapo mpaka ni corona imuondoe. Wakafungiwe ndani.
Ndio utaona anakaa kwenye TV, tunataka tumtafute mchungaji Robert. Saizi corona hii ndio unamtafuta mchungaji Robert? Kufa utakufa. Hebu mwangalie jirani yako, wewe unalisikia neno la Bwana jioni ya leo? Mungu anataka uwe na dhamira ya kusudi. Kwa hiari yako umtafute Mungu, Mungu akuone mwenye akili. Ndugu zangu, ukiona mtu anawahi kanisani siku za ibada, katikati ya wiki anamtafuta Mungu, panga lake litakuwa linanolewa. Amen. Atakuwa ni mtu ambaye anajaa. Kumbuka kila wiki shetani anatuchafua, tunahitaji kufua. Kama unafua kila wiki nguo, na roho yako ifue. Huwezi tu kusubiri Jumapili hadi Jumapili. Biblia inasema haki yenu isipozidi haki yao, hamtauona ufalme wa Mungu. Tunahitaji kujazwa. Hakuna mtu anayesemekana mimi ni mtendakazi, nimejaa, nina viwango vikubwa. Hakuna mwenye viwango, ni Yesu peke yake. Wengine wote tunachafuliwa. Uwe askofu unachafuka, uwe mchungaji unachafuka, uwe nani, ibilisi angalii. Kama alimpepeta Yuda, alimpepeta mitume, mimi na wewe ni nani? Tunapepetwa tu. Ai, mambo ya kusema niko kwenye imani miaka 20 na kusaidia kitu gani? Ni bora ukaokoka jana kuliko aliyokoka na miaka 20. Ni sufuri, anakwama, anastaki, anafika mahali haendi. Kila kitu anakielewa kichwani, anabaki tu kama dude, anakuwa kama nguzo ya chumvi. Namuomba Mungu nionekane nimeokoka jana. Haleluya. Aliye tayari kujifunza ana nafasi ya kupokea. Ukifika mahali upokei, basi wewe umekwisha, umekuwa nguzo ya chumvi. Mungu anasema lazima tuhudhurie nyumbani kwa Bwana. Heri kukaribia kusikia kuliko kutoa kafara za wapumbavu. Hebu turudi kidogo kitabu cha Mhubiri. Unangoja korona ndio uje kusikia maneno ya Mungu, kwamba wote mtoke chuoni, wote mtoke kazini, mjifungie ndani. Mama mmoja ananitumia picha, jengo zima limejaa toilet paper na kiziba mdomo. Jengo zima limejaa mikate na nyanya na tangawizi. Anasema sina mahali pa kuweka mguu, ninalalia vitunguu na amka na kwenye nyanya. Tumeambiwa tununue vyakula, korona ijulikane itapona lini. Wamo ndani. Sasa umepata neema, unalisikia maneno haya, kazana kumtumikia Bwana. Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5, Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza. Mhubiri 5:1. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ama sababu za wapumbavu. Amen. Kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Heri ukaribie kusikia kuliko sadaka. Heri kukaribia kusikia. Amen. Zaburi ya 190. Zaburi nyuma kidogo ya hapo ulipokuwa. Zaburi ya 190. Biblia inasema hivi, mstari wa 72. Zaburi 119, samahani, 119 mstari wa 72. Tumepata Zaburi ya 119 mstari wa 72. Zaburi ya 119 mstari wa 72. Biblia inasema hivi: sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu elfu ya dhahabu na fedha. Mstari wa 97. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Amen. Anatafakari maneno ya Mungu mchana kutwa. Mstari wa 98. Maagizo yako unitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Aha. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Ukisikia neno la Mungu unakuwa na akili. Amen. Ukishafika mahali utamani maneno ya Mungu, wewe umerudi nyuma. Hata kama unasema shalom, Bwana asifiwe, umerudi nyuma. Yaani kama ndani mwako hakuna shauku, huwezi kuacha shughuli zako kwa ajili ya Bwana, umerudi nyuma. Mwanzoni ukuwa hivyo, mwanzoni ulikuwa na shauku, unafunga shughuli zako. Leo hii unaweza hata kuacha kuja kanisani kama ukupata hela. Mstari ule wa 81, Zaburi hiyo hiyo ya 119.
Nafsi yangu imefifia kwa kutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako. Amen. Amelingojea nini? Neno la Bwana. Sasa jipime, umerudi nyuma au bado upo sawa sawa? Unasemaje? Uko sawa sawa. Sogea mbele. Alipoitwa Yusufu akaambiwa kuna ndoto hapa nimeota, lakini nimesikia habari zako kwamba unaweza kuliko watu wangu wote hapa. Hebu zungumza. Yusufu baada ya kutafsiri ile ndoto yote mwanzo mpaka mwisho, masuke 7 membamba ni miaka 7 ya njaa, masuke 7 manene ni miaka 7 ya shibe, ng'ombe 7 wembamba ni ndoto hiyo hiyo, lakini imeonyeshwa mara mbili ili kuonyesha neno hili ni hakika ama msisitizo. Kwa hiyo Yusufu Farao akamsikiliza kijana huyu, akatazama, akamsikiliza, akasema mfalme ikimpendeza atafute akili, atafute mtu mwenye akili ambaye anaweza kukusanya akatengeneza ghala, akakusanya mazao ya Wamisri katika kipindi cha miaka 7 ya shibe, ili kuwe na ghala ya kutosha, ili baada ya miaka ya shibe kutakuwa na miaka ya njaa. Ni vizuri tukawa na chakula cha kutosha kama nchi. Farao akamsikiliza huyu mtu hakwenda shule, lakini kila kitazama kwenye vyuo vyake Yusufu hayumo, hakusomea chuo chochote. Huyu ni wa wapi? Wakasema huyu ni Mwisraeli. Sasa akauliza mawaziri wake, tupate wapi mtu kama huyu katika nchi yetu? Wakamwacha Yusufu kwanza, wakazunguka kumtafuta mtu kama huyu, hawakumuona. Wakamwambia Farao, mtu kama huyu huku kwetu afanye nini? Hayupo. Wakaulizana, sasa huyu ni Mwisraeli, tukimweka hapa, yeye akija akatuibia, akapeleka utajiri kwao, tufanyeje? Tupate mtu wa kwetu, wa jimbo letu, wa eneo letu. Tupate wapi mlokole mwenzetu ndio akae kwenye kitengo hiki? Hayupo. Wakatafuta kwenye walokole wote, afanye nini? Walokole wengi ni wezi. Ila huyu bwana hayumo kwenye kanisa lolote, lakini ni mwaminifu. Kwa hiyo usione hata ajabu ukaleta mataifa akafanya kazi. Amen. Maana unaangalia kwenye walokole mule hayumo. Farao akaangalia kwa Misri wote hayumo. Wakaulizana huko pembeni kwenye baraza la mawaziri, tufanyeje? Farao akasema mimi ninaona tumchukue huyu huyu, hata kama ni sio wa kwetu, hakwenda chuo chochote, lakini ana akili, tumweke huyu, alafu mimi ninaamua huyu ndio atakuwa yeye. Kulikuwa na ukabila humo, kulikuwa na udini humo, kulikuwa na nini, huyu asali kama tunavyosali hafanyi hivi, sasa huyu ndio atakayekuwa kiongozi wenu. Kuanzia sasa namteua kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Ukishatamka hivyo mfalme, mawaziri wote mnainama chini, nasema ipite tu basi. Yusufu kutoka gerezani akaenda kuwa waziri mkuu. Yusufu akakalia kiti kile, akwenda shule yoyote. Ametoka kwa baba yake akawa mchungaji, akateswa, akachukuliwa na Potifa, akaenda gerezani. Maisha yake karibu miaka 10 na kitu yuko ndani ya gereza. Akikaribia miaka 18 akiwa ni teenager, kijana kabisa, amefika umri kidogo umepita hapo, akaitwa Ikulu, akateuliwa moja kwa moja kuwa waziri mkuu. Akwenda chuo chochote, akwenda masomo yoyote, lakini anaongoza wasomi. Akili inatoka wapi? Nauliza, akili inatoka wapi? Sio chuoni. Akili ni ya Mungu. Mungu alipomweka Yusufu juu ya nchi ile, akampa akili. Yusufu akatenda kwa busara. Wamisri walikuwa wanatafuta makosa ya Yusufu wapi wamwangushe. Walikuwa wampendi kabisa. Alifanya kazi na watu wasiompenda kabisa, walikuwa wampendi. Kwanza ni mgeni, pili dini yake ni tofauti, wala hafanani nao, namna yake ya kusali ni ya kwake. Sasa ile roho za ukabila zinasumbua binadamu sana. Wakati akafanya kazi na watu wasiompenda, lakini Farao alisema kwa amri ya Yusufu mtaenda na kwa amri ya Yusufu mtaingia. Asiyekubali kutawaliwa na Yusufu akatwe kichwa. Amen.
Hatimaye Yusufu akaenda kushoto kulia, anawaelekeza. Jengeni hapa ghala, urefu huu, ukubwa huu, wekeni hapa, kusanyeni mazao. Kila mtu atakayeleta mazao chukueni sehemu ya 3, sehemu ya 7. Alikuwa anaenda anapandisha, ilianza sehemu moja, kadri ilivyokuwa inaendelea sehemu ya pili, sehemu ya 3, mwisho ikawa 5%. Wekeni ndani, jaza maghala. Akaenda mkoa huu akaweka, akaenda mkoa ule akaweka, akazunguka akaweka, akatenda kwa busara. Wakatafuta makosa ya wizi hawayaoni, wakamtegea pesa aibe wapi, wakamletea mafomu ya uongo ayajaze, akawa anayajua. Wakatafuta, akatenda kwa busara. Hatimaye akachukua mali yote ya Wamisri, sehemu ya 10, sehemu ya 5. Mwisho pesa ikaisha, mazao yakaisha. Akasema mna mifugo? Ndio, leteni mfugo kwa kilo ya mahindi. Mimi nina kuku, iweke hapa, mpe huyo mahindi. Mimi sina kuku, nina mbuzi, lete. Anathaminishwa, unapewa chakula. Njaa ilikuwa nzito mno. Mifugo yote akamkusanyia Farao. Farao kila akija anaona mambo safi. Anaangalia mifugo imejaa, anaangalia maghala yamejaa, na Wamisri wanakula, anasema huyu kijana angezaliwa huku, anamzidi hata mwanangu niliyemzaa. Kuna mtu anaweza kumzidi mwanao uliyemzaa. Unamleta kama house girl, anatenda kwa busara, anafanya vizuri. Unamleta mtu anazidi ndugu yako. Ukiwa na kitu tutuweke ndugu yetu, kabila yetu, anaweza kufai kabisa. Amen. Tusitafute ndugu, tutafute mtu mwenye akili, tumweke kwenye mali zetu azisimamie. Kama una magari usiweke ndugu. Kuna ndugu hawana maana, wanakufirisha, unajua huwezi kuwapeleka mahakamani. Tafuta mtu mwingine mweke, mwenye akili, mweke asimamie pikipiki zako, magari yako, mifugo yako, mashamba yako, lakini mtafute mtu mwenye. Yusufu akatenda kwa busara. Alivyomaliza kutenda, Farao akaangalia, akaona, akafurahi sana. Akawa kila siku anasema, madaraka unayetaka kuua we huwa huko, usiniulize, chinja huko. Unayetaka kuona aishi umtoe gerezani, mtoe, isipokuwa wafungwa wangu tu waache, lakini wengine wote toa, funga, peleka huko unakotaka. Yusufu akazidi kuogopwa na kila mtu. Akipita wale jamaa wanainama, sema huyu jamaa ni hatari. Wakijaribu kumtegea mitego anairuka, wakifanya hiki anakiruka. Wakasema huyu amesomea wapi? Mbona ana uwezo mkubwa hivi? Ndugu zangu, Mungu anayo akili. Kwa hiyo ni muhimu kujua, ukimtafuta Mungu unatafuta kitu chenye thamani. Usidanganywe na mtu kwamba wewe unaenda kusoma unajichanganya na wokovu, mambo yako yataharibika. Mwambie no, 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 no. Amen. Nitakaa na Yesu kwanza, nitakaa na elimu pia. Usije ukadanganywa, wewe unakaa kwenye shughuli zako hizo, ukienda kwenye wokovu utafirisika, utaisha. Mwambie no, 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 no. Mafanikio yangu hutokana na Mungu ninayemtumikia. Usikubali kudanganywa. Mtu anayemtafuta Mungu ana akili. Ingawa dunia itakuita mpumbavu, mjinga, mbele za Mungu una akili. Siku kama hizi za Jumatano, acha shughuli zako kabisa, funga, tenga muda, hata kama unatoka mbali, weka mafuta. Umwambie Mungu, ninashukuru kwa sababu mafuta haya ninatumia kukutafuta wewe. Zamani nilikuwa natenga hela kutafuta wanawake, ninaweka hela kutafuta waganga, ninaweka hela kutafuta pombe. Nimetumia gharama kubwa sana katika haya mambo. Leo Mungu umeniokoa, naweka hela kumtafuta Mungu, naona fahari. Endesha pikipiki yako na gari, mtafute Bwana. Naongea na watu hapa. Ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na watu. Ukiwasikiliza wakazi wa dunia hii, watakuita mjinga. Yaani ukiona unaacha cherehani unafunga hapo, lazima kauli zao wanakuona wewe mpumbavu. Lakini je, Biblia inakuita hivyo? Biblia inakuita mtu mwenye? Angalia Mithali. Mithali sura ile ya Mithali mstari ule wa 7, sura ya kwanza mstari wa 7. Tumepata? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuseme wote, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu.
Kwa hiyo ukiona mtu anakudharau kwa sababu ya Bwana, usihangaike naye, ujue ni mpumbavu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Maana hayo yatakuwa kilemba cha neema machoni pako na mikufu shingoni mwako. Haleluya. Angalia mstari ule wa sura ya 3, mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Labda tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Amen. Sasa Ibilisi anatokea wapi kutuambia kuja kanisani ni upumbavu? Na sisi tunamfuata kivipi? Wanaotuambia maneno ni majirani zetu. Unatoka mbali kote uko unatafuta neno, huko hakuna neno. Mwambie kila mtu ana uhuru wa kupanda basi analolitaka. Amen. Kama unaona basi linakufaa hili, ukienda Ubungo mtu haulazimishi, unachagua wewe. Wewe umejiingiza kwenye mambo ya kanisa, utafilisika. Mwambie sio kweli. Kinyume chake nitafanikiwa. Biblia inaniambia nikimcha Mungu nitapata kibali. Amen. Usimche tu Mungu lakini umtumaini. Hebu soma mstari ule wa Mithali hiyo hiyo 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, naye atakunyoshea mapito yako. Anayeyanyosha mapito yako ni nani? Kwa hiyo tusimwache Mungu. Watu wengi wanaanza imani wakiwa hawana kitu. Wakipata kitu eti wanadanganywa kwamba ukikalia uokovu utafilisika. Kwani usimuulize aliyenipa hiki kitu ni nani? Kuna watu wanaanza kwenye imani, Bwana asifiwe, wakipata kazi, wakiajiriwa benki, wakiajiriwa wizarani, wakiajiriwa kwenye kampuni ya posta, wanaacha imani. Alianza na imani nzuri, anavaa mavazi ya mtu aliyeokoka, aweki wigi, anavaa nguo ndefu za heshima. Akipata kazi tu anabadilika. Sema unajua sisi ni watu wa benki, inabidi tuvae hivi nguo fupi kwa ajili ya nini? Eti ndio tutakuwa tunakaribisha wageni? Mwambie hapana. Ikiwa umeokoka, mlinikuta hivi, nitabaki hivi. Wataanza kushawishi wafanyakazi, unavaaje hivyo? Unakaaje hivyo? Mbona upitishi poda, upitishi mafuta haya? Unakaaje hivyo? Yaani unakuta mtu anashawishiwa na wenye dhambi wapumbavu, naye anafanana nao. Baki na msimamo wako. Pata kazi, mwambie Mungu ndio ameniweka hapa. Bwana ndio amenipa hii kazi. Mungu ndio ameniweka kuwa hapa. Amen. Kaa na viwango vyako. Unaonekana unafanya benki lakini ni mlokole. Tena unajivunia. Unafanya wizarani lakini ni mlokole, unajivunia. Usione haya kutangaza wokovu wako. Mungu atakupa akili nzuri kwenye wizara hiyo. Mungu atakupa akili nzuri na upendeleo kwenye benki hiyo. Hata kama kuna vitisho usiogope. Mwamini Mungu ndio amekupa hiyo kazi. Kuna wengi wanaanza vizuri, wakipata kazi, wakipata tenda ya mamilioni wanamwacha Bwana. Wakipata hela za biashara, biashara zikachanganya, wanaacha imani. Sasa mchungaji, yani saa hizi natenda huku nimeitwa nijenge orofa, huku nimeitwa nijenge kampuni, yani nafika mahali niko busy busy. Mungu anajua unaenda kufa. Unaenda wapi? Inabidi uwe na nidhamu. Lakini Mungu anakuachia wala hatakupa nguvu, inabidi wewe mwenyewe uamue. Amen. Kwamba ukumbuke aliyenipa hii kazi zote ni nani? Ibilisi anataka kuchukua advantage hii anipotoshe. Sikubali. Mimi na Bwana mpaka nitakaa naye. Haleluya. Ukiamua hivyo utabarikiwa na kuinuliwa. Mwenye masikio bado nataka kusema na wewe.
Uko tayari kusikia? Uko tayari kusikia? Nasema na wewe unanitazama kwa YouTube, nisikilize vizuri. Biblia inasema elimu ya dunia hii ni upumbavu mbele za Bwana, haina sehemu kabisa. Mtu asije akakudanganya ya kwamba ukikalia wokovu utakuwa mjinga. Nataka nikuambie, kama umeokoka na uko shuleni, kazana sana na wokovu na elimu yako. Lakini mtu asikudanganye kwamba uache wokovu eti ushike elimu. Wako wamesoma leo ni walevi tu. Wako wanaitwa maprofesa, wako kwenye baa kule Kagera, kwa mtu anaitwa ni profesa, anashinda kwenye baa za pombe za kienyeji. Hana maendeleo, ana maisha. Amesoma. Kusoma sio mwisho wa ujinga. Akili inatoka kwa Bwana. Wako watu wamesoma, wako mitaani. Akili unapewa na Mungu. Mungu akikupa akili, ao waliosoma wa dunia hii utawapa kazi, utawaajiri. Leo tunawasoma mezagaa karibu nchi nzima mpaka vijijini huko, hawana kazi. Amen. Wametoka chuo, wamerudi kulima mahindi na mihogo kwa sababu kazi hakuna. Anaacha zile kazi, atazirudia tena. Kwa hiyo wewe usiogopwe wala usifadhaishwe kwa sababu umeokoka eti uache imani. Usikubali. Sema sitokubali. Lakini tunashawishiwa na wenye dhambi na sisi tunakubali. Angalia kidogo Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Labda tupate picha, twende moja kwa moja katika mstari ule mmoja tu. Mstari wa 14 sura ya pili. Umepata? Labda kabla tujasoma wa 14 tusome sura ya kwanza. Mstari wa 20. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu akutufunulia? Je, Mungu akuifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu? Tuseme wote, je, Mungu akuifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunamkiri, amini ni Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Amen. Kwa hiyo utaona ukiwa unamtafuta Mungu una kitu cha thamani. Ukiwa umefunga shughuli zako ukaja kanisani una kitu cha thamani. Ibilisi atatudanganya na anatudanganya kweli. Saa hizi unaweza kuitika amen kwa sababu hujapata kazi, hujapata tenda, hujapata hizo shughuli. Lakini ukizipata na wewe utakuwa hatukuoni hapa tena. Utakuwa unapiga chenga tu, unajua mchungaji, namuomba Mungu sana lakini inashindikana kabisa. Kazi nyingi unataka Mungu azipunguze? Basi mtafute yeye. Haleluya. Mtafute Mungu. Shetani anatukeep busy, anajua huyu namna kumwangusha huyu. Kila akilisikia neno anakuwa imara. Muondoe kwenye maneno ya Mungu. Punguza harakati zake za kidini, atadhoofika. Sasa unazipunguzaje? Ukimtoa hivi hivi huyu bwana haji, mpe rushwa. Rushwa gani tupeleke? Mpe hela.
Hela bwana, hela ilimuua hata ni Yesu. Atashindwa kumuua huyu. Pepo wanakaa chini, wanajadili, wanapitisha mpango, wanakuja kwako. Unapata kazi. Tena ile yenyewe ndogo, lakini zinakutoa kwenye imani kabisa. Mpango unapitishwa kuzimu na unafanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Umekaa kaa hapo, hela huna, sasa unapewa kazi. Hela. Unashika milioni, unashika 300,000, hela yenyewe sio nyingi, 300,000, 500,000, ukipanda 700,000, wanakwambia sasa inabidi ufanye kazi mpaka Jumapili, tusikuone unaenda popote pale. Shetani anakwambia sasa unaona umeanza kuinuka. Mtumishi wa Bwana, umeanza kwenda juu. Maisha yako yanabadilika. Unashika simu ya kiwango. Unaanza, alo. Anayeongea hapa ni so and so. Unaongea na food beverage manager. Manager wa vyakula na vinywaji. Na akamwambia unaona umepata hela. Sasa upunguze hizi mambo ya dini, uwepo hapa, wewe una akili sana. Tunakutarajia, kampuni inakutarajia. Hivi tuna mpango wa kukupa gari. Sasa punguza kanisani. Baada ya muda utashangaa imani imetindika kabisa. Uonekani kwenye ibada. Mchungaji, yani namshukuru Mungu, niko nimeamua nikite kwanza nipate hela nifanye mambo fulani fulani hivi. Utaniona tu. Unajua amefanya nini huyo? Amerudi nyuma, ameshaisha huyo. Nafanya mambo fulani fulani hivi, nikimaliza tu shetani anakuambia kwanza jitahidi upate hela, ununue makusheni, ununue sofa, uweke mradi fulani fulani, kuja kupata hizo kusheni zake. Kwa sababu shetani anakuhesabu. Shetani ndo amekupa hela, anakuhesabu na anajua mahali gani pa kukukamatia. Kusheni uzipati, sofa uzipati. Ukipata sofa anakuambia ongeza hiki. Sasa una kiwanja. Ukipata kiwanja hujajenga. Unataka kujenga nyumba gani? Anza ya uani. Ukimaliza ya uani, sasa unataka ujenge kubwa. Lakini kiwanja hiki ni kidogo. Amia hapa, uhamie kiwanja fulani sehemu za wakubwa wakubwa huko. Mwisho hivyo unahangaika hivyo unahangaika hivyo, kanisani kwisha. Ukikosa ibada 7, 10, mwezi, mwaka, umekwisha. Sasa anasema yule bwana tumemaliza. Sasa mnyang'anye zile hela zetu tulikuwa tumempa na mafanikio. Chukua, hawezi tena kurudi huko. Bwana anza tena sasa. Ukishakuwa umedhoofika kiroho, utaanza wanawake. Wanawake atakupeleka kwa pombe, utaanza pombe kidogo. Hasa wanaanza ni wanawake. Mlokole akirudi nyuma anaanza na wanawake hasa. Ndio dhambi yake kubwa inayomsumbua. Amen. Anaanza na wanawake na mwanamke anaanza na wanaume. Amen. Baadaye kapombe kidogo, baadaye pombe kisha kuchanganya, shetani anakunyang'anya zile hela, kazini uende unababaika, kazini unakuterminate, unakufukuza. Duka linafilisika, mambo yako yanakwisha. Unarudi tena kijiweni. Wokovu mgumu, kila kitu kigumu, na Mungu ameshamkosea. Shetani anakuambia sasa kajiue. Kunywa pombe kabisa, hali gani? Mungu alikuona wewe hufai mbinguni. Sasa hizi utampenda Mungu wewe? Biblia inasemaje? Aliyefanya dhambi kusudi hakuna ondoleo la dhambi. Wewe ni umeshakataliwa. Kunywa pombe, unautundika pombe. Tembea na sasa wale wanawake wa gharama wa maisha wanabaki vichochoroni hapo. Chukua huyo, wanakuleta kwenye ukimwi, pa anakushikisha hapo. Unabaki hapo, anakuletea mafarakano ya ndoa, anakupiga hapo mahali, anakisha mpaka unakufa kabisa. Anasema tumemaliza. Nimekwambia ule mtego unafanya kazi. Mbinu hii ndio mbinu ya kuwachukua walokole wote. Sasa tumtafute kielele mwingine, muombaji, kiongozi wa kanisa la nyumbani, mtoaji yule ambaye bado ana moto, dawa ndio hii hapo. Kule kuna vikao chini. Tusipomkaribia Mungu tukataka tu baraka, baraka wakati mwingine ni laana. Zitatuondoa kwenye imani kabisa. Unataka baraka, kuna baraka unaziomba zinakuwa laana kwako. Zinakuondoa kwenye ufalme, kwenye dhahabu kama hii ya neno la Mungu, unapewa makapi. Kaa kwa neno. Atakuja dada hapa, ni kaka kijana, nakupenda. Yaani dada umependeza. Ataanza kusifu. Dada, sauti yako ni kama malaika. Malaika mwenyewe hajawahi kumuona. Lakini ni kama malaika. Na anakutoa kabisa dada, ile sifa unalewa, unatembea kama sharubalo. Basi umekazana tu. Mwisho.
Mwisho wake anakumaliza, nitakuoa mimi, siji kabisa kudanganya. Mimi ni wa kuoa. Nitakuja kwenu, anakupa hela, anakupa hela mpaka unaamini huyu atanioa kabisa. Nakuja kwenu, naandaa mambo yangu kidogo tu, wewe anza, njoo nyumbani, nakupeleka kwake, unaona bonge la chumba lina hiki, lina sofa, jiko la gesi, maji ya gesi, maji ya umeme, nini. Alafu anaambia nitakuoa, hapa ndio kwako, hii nyumba ni ya kwako. Wewe ndio mama so and so. Huko jikoni kule unapika, jiko linawaka, alafu unatoka nje umefunga kanga. Dear, sweetie, tayari. Nitakuja kukoa, nitakuoa kabisa, njoo. Sasa kesho usilale nyumbani, ulale hivi. Mwage mama kwamba una dharura. Shuleni umeitwa, ulale hapa. Haya, kwa kuaga nyumbani. Wazazi bahati nzuri baba wanatupenda sana. Tukiwadanganya wanafanya nini? Wanakubali tu dakika sifuri. Nenda mwanangu ufanye tuition, usome vizuri. Mama. Tuition hiyo ukitoka huko. Ukiona anataka kulala na wewe kabla hajaenda kwenu, unajua hakuoi huyo. Akisha kuchezea akamaliza, anakuchoka. Mwanamke kama unavyokula chakula unakichoka, ndivyo ilivyo. Mwanamke anachoka mwanaume na mwanaume anachoka. Hata ungekuwa mzuri vipi, kuna kuchoka tu. Alafu shetani anakuambia kuna mwingine mzuri. Ndio maana mwanamke anayelala na mwanaume kuoana ni ngumu sana. Wamechokana. Amen. Wamechokana. Kwa hiyo anaenda kule, ukiona amelala na wewe mara mbili, sasa uje nyumbani basi. Nitakuja, nitakuja, nitakuja. Nimeona siku zangu zizioni, umeshika mimba. Sasa si wakati mzuri, ukaitoe. Ujue ndio umekwisha hivyo. Ukafanya nini? Ukaitoe, ukakaiflash. Yaani sasa hatujapanga vizuri. Sasa umesema utakuja nyumbani. Mimi nilijiachia nikajua ndio mme wangu, ndio nimeibeba. Kwa sasa hivi sio wakati mzuri, iflash. Mimi sitaki bwana. Oho, siji kwenu. Anakutimua, anakufukuza, unaondoka na mimba na ukimwi. Shule hakuna, tuition hakuna, kila kitu hakuna, mimba hiyo, ukimwi. Unabaki kijiweni hapa, unaomba hata mtu akupe muhogo wa kukaangwa umuone. Na mimba ndio hiyo, na mate mdomoni hayo, unatamani ndimu, unatamani kitunguu, udongo, hela una. Anakuja mwingine anasema mimi nitakupa udongo na ndimu. Njoo lale huku kwangu. Naongea na watu hapa. Muda wetu unakimbia, natamani kusema mpaka asubuhi. Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako.